Champion. I am a champion. I am a champion. I am a champion. In God's hands, I am a champion. In His hands, I'm not a loser.
Ati in God's hands I am a champion, I'm not a loser.
Yeah.
Tupige akapela kidogo jamani.
In God's hand, I am a champion. In God's hands, I am a champion. In God's hands, I am a champion. In His hands, I'm not a loser.
Yani kwa mikono yake Mungu yani ni mshindi. Si mtu wa kupoteza vitu ovyo ovyo, yani kuwa loser yani pale. Anyway, karibu sana kwenye studio zetu za 99.9 Reuben FM.
Yeah, asante sana.
Na tukianza kabisa, Joseph Murunga.
Yeah.
Jua mara kwanza nilikuwa nimekuta Murungaru. Joseph Murunga.
Yeah.
Joseph Murunga ni nani? Joseph Murunga anatokea wapi?
Joseph Murunga ni msanii ambaye amezaliwa side za Bungoma, lakini amekulia Trans Nzoia.
Yes. Trans Nzoia.
Yeah. So Joseph Murunga alikuja Nairobi, aliletwa basically na mambo na muziki juu. Joseph Murunga aliamini kwamba talanta yote inahusu muziki inafanyika Nairobi.
Talanta inafahamika Nairobi. Kwa hivyo akaamini kwamba Trans Nzoia hatafika, Nairobi atafika.
Yeah, so hatafika. Yeah.
Haya, akakuja Nairobi lini?
Akakuja Nairobi 2014, na hakutarajia mambo itakuwa venye ilikuwa.
Aha. Aha.
Kidogo akarudi nyumbani.
Aha. Alright, so sahii umetoka nyumbani ama uko Nairobi bado?
Niko Nairobi kwa sababu nilirudi.
Ulirudi.
Yeah.
Na labda unaposema uliamini kwamba uko na talanta ya usanii na ukaamini kwamba ukifika Nairobi ndio utaiweza kuiuza pale nje, kila mtu akaona talanta yako.
Yeah.
Mwaka gani huu?
Ni 2014 nilikuja na nilikuwa nimekuja nikijua kwamba nikifika Nairobi nitapata watu wameningojea tu mambo na muziki. So nilitarajia kwamba ukifika mambo ni smooth. Hakuna,
Labda ni mtu alikuambia ukuje Nairobi ama
hapana, ni imani yangu nilijua Nairobi kila kitu ni rahisi.
Na ukija Nairobi ulikuwa na mtu angalau hata mahali pa ku
Yeah, nilikuwa na ndugu ya baba, alikuwa Kitengela, but hakuamini kwa talent.
Yes. Yes.
So aliposikia mambo na muziki nini, yeah.
Yeye alikuwa anataka kutafutia kazi uanze kuhustle. Ehe.
So kidogo hatukuelewana, ikabidi tuachane.
Ukarudi nyumbani.
Hapana, ikabidi nitafute njia yangu.
Ukatafuta labda kazi angalau.
Sasa nikatafuta kazi, nikahama, hivyo hivyo, kwa sababu niliona nikikaa hapo
Yes. Labda huenda talenti yako ikafifia.
hatupelekani. Yeah, kwa sababu ile vitu alikuwa ananiambia nifanye na venye mimi nilikuwa naona haikuwa inapelekana.
Yes.
Yeah.
Na labda uligundua vipi uko na kipaji, ama ni mtu fulani alisikia ukiimba akakwambia kijana uko na kipaji, ama ilikuwa kwaje hadi ukagundua kwamba uko na kipaji?
Mimi nimezaliwa na wazazi ambao ni Wakristo.
Yes.
Na mama yangu ndiye basically amekuwa mentor. Kwa sababu alikuwa ananifunza choirs, tunaenda tunaimba na yeye church kwa yeah.
Kwa mamako ni mtu wa kwaya.
So alikuwa ananifunza, ananiambia tutaenda hata kama hatutaimba kwa group, lakini anaomba nafasi tunaimba na yeye.
Wow.
So nikazoea hivyo mpaka nilipofikia class 8, saa nikaanza kupata nyimbo ambazo si za kawaida.
Unahisi kwamba uko na
Sasa nahisi kwamba kuna wimbo unakuja lakini sijawahi usikia.
Labda uliambia mtu ama
Hapana, hapo nikanyamazia nikiwa class 8, lakini nilipofika form 2 sasa ikalipuka.
Yes. Ikakuwa too much.
Yeah.
Ikakuwa too much. So ina maana yake kwamba ulitoa wimbo wako wa kwanza ukiwa form 2 ama vipi?
Hapana. Kufikia pale sasa nikaona hata masomo haina maana. Sasa nikaamua kwamba niache shule.
Uliacha shule?
Yeah, niliacha kwa muda kiasi lakini nikarudi.
Oh.
Yeah, niliacha shule nikaenda kutafuta kazi ndio nipate pesa za studio.
That's so funny. Ukaacha shule uende utafute pesa za kurecord alafu urudi.
Yeah.
Okay, in short what you wanted to make sure is that wewe ni msanii ukiwa shuleni.
Yeah.
Hey. Yeah.
Lakini sasa sikujua kwamba unaweza soma umalize ndio uanze.
Ndio uanze. Uliona inachelewa sana.
Niliona nachelewa. Sasa nikaacha shule nikaenda,
Na labda uliacha kwa muda upi?
ni miezi miwili hivi, Ilikuwa tu tena kibahati hivi, mama akanitafuta, akanipata.
Mhm. Na pesa za kurudi studio ulipata?
Wapi?
Eh?
Sikupata.
Alright. Sawa sawa, nimesikia pale umesema kwamba umelelewa kwenye ile familia ambayo ni ya Wakristo sana.
Yeah.
Niko na rafiki yangu fulani anaitwa Zero Sufuri.
Mm. Mm.
Huyu labda huwezi mjua kwa sababu anaimba nyimbo za secular.
Mm.
Ni anaitwa Zero Sufuri.
Mm.
Babake ni pastor na mamake ni mtu wa kanisa kabisa, lakini nyimbo ambazo anaimba ni secular na zile gengeton, unanipata?
Mm. Mm. Yeah.
Labda we wakati uligundua vipi uko na wakati uligundua uko na kipaji cha kuimba, ndio unaweza kuwa uko na kipaji cha kuimba lakini ukaamua kufanya gospel ama secular. Mbona ukaamua kufanya gospel na si secular?
Mm. Malezi ambayo nimelelewa ni ya Kikristo.
Mhm,
Kwa hivyo basically mimi hata kwangu ukikuja, nyimbo ninacheza sana ni gospel.
mhm. Ni gospel.
Yeah.
So ukaamua kuimba gospel.
Nikaamua kuimba gospel na hata nafikiri si kuamua, ni kitu niliumbwa hivyo, nilizaliwa hivyo kwa sababu sijaifikiria kufanya kitu ingine.
Mhm. Apart from gospel.
Yeah.
Alright. So nyimbo yako ya kwanza ulirekodi ukiwa Nairobi ama ilikuwaje?
No, nilitoka Nairobi ni 2015 December.
Mhm.
Nilikuwa nimechapwa na maisha kiasi.
Mhm.
So sasa nikasema hii mambo hata nilikujia haifaulu.
Ukaamua kurudi ushago.
So ni heri nirudi ushago.
Yes.
Juu kwa huo muda wenyewe nilikuwa nimetafuta studio kwa muda mrefu, nimetafuta studio sijawahi pata.
Mhm. Mhm.
Saa ikabidi nikasema hapana, acha nirudi nyumbani.
Mhm.
Na surprisingly nilipofika Kitale hivi, jamaa mwingine akaniambia, ai, natafuta studio hapa na nimepotea kidogo.
Mhm. Mhm.
Saa nikaanza kumfuata.
Mhm.
Akiuliza mi niko nyuma yake tu.
Hapa ni hapa Nairobi.
No, Kitale.
Kitale. Mhm.
Yeah.
Mhm.
Saa namfuata tu, yeye anauliza mi namfuata.
Mhm.
Alafu mwisho akafika studio.
Mhm. So ngoma yako ya kwanza ulitolea kule Kitale, Kitale.
Kitale, yeah. Yeah.
Na ukaamua kuja Nairobi kuja kupush muziki zako.
Hapana, nilipotoa hizo ngoma sana nilikuwa nimekata tamaa na Nairobi kabisa.
Mhm.
Nilikuwa nimesema
So ukaamua wewe ni Trans Nzoia based musician.
yeah.
Ehe.
Sasa nikakaakaa kiasi nikaona sasa wakati nilirekodi ngoma mbili Kitale.
Mhm. Mhm.
Sasa hizo mbili zikakuwa kama ndio zimeamsha sasa Nairobi kikazi.
Mhm. Mhm.